Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mchezo ulikuwa mzuri ukilinganisha tumecheza na timu kubwa tofauti na vijana wangu, lakini wameweza kujitahidi kupambana. Kipindi cha kwanza nadhani ilikuwa ni uoga, ndio maana tumefungwa zile goli za haraka, lakini baada ya kuwatuliza na walicheza vizuri na mpaka mwisho mchezo ndio hivyo. Mtegemee mazuri kwa sababu vijana washaanza kuelewana sasa hivi na wameshaanza kucheza vizuri na wako vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini nitafanya vizuri kwenye ligi daraja la kwanza. Yanga wako vizuri, timu yao imebadilika tofauti na vile nilivyokuwa naiona mwanzoni. Sasa hivi kidogo wamebadilika, wanacheza. Kwa hiyo watakuwa na timu nzuri baadaye. Yeah.
Unasema wamebadilika tofauti na mwanzo, kitu gani ambacho umeona sasa kimebadilika?
Sasa hivi naona movement ziko nyingi sana, wanafanya movement nyingi sana tofauti na vile mwanzo walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanategemea mipira ya kupiga tu, lakini sasa hivi naona movement zimekuwa nyingi sana, mipira wanacheza mipira ya chini, ni mipira michache tu waga wana nini wanapiga kwenye nafasi. Kwa hiyo wako vizuri. Yeah.
Safu yao ushambuliaji ikoje?
Safu yao ushambuliaji sio mbaya, iko vizuri, nadhani bado wanahitaji kuelewana zaidi, lakini naamini wakielewana, wakishajuana kila mtu anacheza vipi, watakuja kufanya vizuri sana timu yao.
Umefanya kazi na walimu wengi, lakini pia umefundishwa na walimu wengi. Cedric Kaze unamzungumziaje?
Kaze ni mwalimu mzuri, nimepata sifa zake, kwa hiyo yani ndio hivyo, nimepata sifa zake. Kwa hiyo ndio sasa hivi nitahitaji kumuona zaidi kwa sababu yupo Yanga sasa hivi, kwa hiyo kazi yake inayofanyika itaonekana. Kwa sababu kwa tunasikia sifa zake tu wakati yuko kwao. Kwa sasa hivi hapa tutajua uwezo wake uko vipi, kwa sababu na timu jinsi inavyobadilika, kwa hiyo kila mtu anajua uwezo wa Kaze ukoje.
NIZAR, tumekuzoea ukiwa unacheza ukawa kocha na ehe, tuambie experience yako sasa hivi. Watu wamekuona kwenye ukocha, wategemee kitu gani?
Experience yangu watu wategemee mazuri kwa sababu ndo kwanza nimeanza, hii ndo timu yangu ya kwanza, kwa hiyo na kidogo kidogo, kwa hiyo uzoefu utapata taratibu taratibu, naamini nitakuja kufanya kitu kikubwa kwa sababu vitu vingi navijua na najitahidi kuambia vijana kwa sababu na mwenyewe nimecheza, kwa hiyo kuna vitu wanavikosea najitahidi kuelekeza. Naamini mbeleni nitakuja kuwa vizuri nikishapata confidence kabisa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.